Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi bora kabisa cha Super Afya. Ni kipindi ambacho kinakujia kutoka Fresh TV Tanzania. Vipindi hivi ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinakufanya wewe mtazamaji uweze kujua afya yako na kujua jinsi gani unaweza ukajikinga au ukapata uwezo wote wa kuweza kujisaidia pale tu unapopata dharura ya changamoto ya kiafya. Leo niko hospitali ya Amana, hospitali ya rufaa ya Dar es Salaam. Lakini hapa leo tutazungumzia mada inaitwa eczema, lakini tunaye mgeni wetu hapa siku ya leo anaitwa Dr. Joshua, lakini yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo mada nzima ya leo itahusiana na swala zima la magonjwa ya ngozi. Dokta, nini maana ya huu ugonjwa wa eczema hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia habari ya eczema ni magonjwa au hali fulani inayotokea katika ngozi ambapo ngozi inakataa vitu ambavyo mwili haupatani navyo viathiri mwili. Kama tunavyojua, ngozi ni ukuta tunaona mwepesi kwa kuangalia, lakini ni ukuta mzito sana ambao unazuia mawasiliano kati ya kutoka nje na kwenda ndani na kutoka ndani ya mwili kuingia kwenda nje. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa mfano, tungekuwa tunaweza tukaoga kwenye sumu tukafa na sumu, tunashika vitu vingi mno, lakini ngozi inafanya uzuizi, vya nje visiende ndani, vya ndani visiende nje. Na kama tungekuwa tunaweza hata vitu vya ndani vitoke nje, basi na maana hata damu tungekuwa tunaiona katika ngozi yetu. Sasa Mungu ametutengenezea namna fulani ya kujikinga kwamba ngozi inakuwa kizuizi kikubwa cha kuzuia hicho kitu ambacho kitaweza kuathiri mwili kisiweze kuingia mwili. Namna ya kwanza ya kinga ni jinsi ukuta wa ngozi ulivyojengwa. Umejengwa kama tofali zilizoumana. Kwa hiyo kitu kupenya katika tofali zilizoumana inakuwa shida, na ukiangalia kwa karibu unakuta ngozi ni kama kabisa magamba ya samaki yaliyoingiliana huku na huku. Kwa hiyo haiwezekani kabisa baadhi ya vitu visifike, lakini kama ikitokea vikipenya, kuna namna ya pili, mwili unatoa kinga ya tunaita chemical mediators, dawa mbalimbali ambazo ziko mwilini tumezaliwa nazo. Hizo dawa mbalimbali zinapokuja kwenye ngozi zinatengeneza sumu mbalimbali. Hizo sumu ili kuua hicho kitu kabla hakijapenya katika ngozi. Hizo sumu za aina mbalimbali tunaita sisi chemical mediators of inflammation. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa prostaglandin, kuna kitu kinaitwa bradykinin, kuna kitu kinaitwa hata histamine. Hizi kemikali zinapokuja zinakuwa na lengo la kupambana na kitu ambacho kinataka kuingia kwenye ngozi. Matokeo yake kile kitu unaweza kukuta kisipate na wewe ukapata huo mwasho. Lakini pia huu ugonjwa kwa sababu kunakuwa na hivyo, kunaambatana na ukavu wa ngozi. Ngozi inakauka, lakini pia inawasha. Asante.
Dr. Kajula, umetuambia kwamba ngozi ni ukuta ambao umetengenezwa automatically. Mungu ametupatia ukuta umetengenezwa ili kuzuia vitu vile vinavyotoka nje visiweze kuingia ndani. Lakini kipi hasa kinachosababisha mtu akapata ugonjwa huu wa eczema?
Kuna sababu kama mbili, kwa sababu kuna namna mbili au tatu hivi za eczema ambazo ziko wazi. Kuna wengine, kuna baadhi ya watu, kuna hii tunaita atopic eczema. Atopic eczema mara nyingi mtu anazaliwa na uwezo ule wa vitu fulani havipatani na mwili wake, na hii mara nyingi inatokana na watoto, na mara nyingi utakuta watoto hao wana dalili ya kuwa na ukavu kwenye viganja kama mapele katikati ya mikono, kila mahali unapoweza kukunja, kwenye nyuma ya magoti, nyuma ya viwiko, mbele ya viwiko, hata shingoni, kiunoni, unakuta anakuwa na kama ngozi ina upele, inatoa maji wakati fulani, lakini kama ukurutu vile. Na hii mara nyingi ina reaction yake.
Hiyo hali inayojitokeza mara nyingi imefanana sana na ile hali inayotokea kwa mtoto au mtu mzima mwenye pumu. Ndio maana wakati fulani unakutana baadhi ya watu wanasema hii ni pumu ya ngozi.
Dr. Kajula, umetuambia kuna pumu ya ngozi. Sisi tumezoea watu wa kawaida sisi kwamba tunajua pumu ni ile ya kifua, mtu anakuja amebana. Kumbe kuna pumu ya ngozi nayo ipo.
Kuna mchanganyiko wa hizi habari ambazo sidhani kama zinaleta madhara. Tukija moja kwa moja tunapozungumzia pumu, inatokana na neno, ni kifupi cha neno kupumua. Lakini kuna kitu kinatokea, ugonjwa wa pumu, watu wanapata shida ya kupumua kutokana na ile hali kama hiyo ya mwili kutokubali baadhi ya vitu, ikiwa ni pamoja na harufu njema, harufu fulani ikija, au wakati fulani manyoya, au wakati fulani maua yanachavua chavua fulani, inaweza kusababisha mtu kupata kama reaction kwenye njia ya hewa. Njia ya hewa inabanwa, mtu anahema kwa kutoa sauti fulani anapovuta hewa ndani, tunaita wheeze kama hivi. Sasa hiki kitu kinajitokeza katika ngozi kwa sababu zile kemikali tunazozikuta pale tunaziita chemical mediators, ziko sawa kabisa na vile vitu tunavyovikuta kwa mtoto mwenye atopic dermatitis. Na mara nyingi katika pumu za utotoni, watu wengi utakuta utotoni alikuwa na pumu, lakini ukienda utu uzima anapata matatizo ya ngozi ambayo ndio hizo tunazoita atopic dermatitis, ambayo ni eczema au atopic eczema.
Dr. Kajula, lakini haya magonjwa yana dalili zake. Dalili ipi ambayo mgonjwa mwenye eczema anaweza akawa nayo na akajigundua na kusema kwamba sasa nina kila sababu ya kwenda kumwona Dr. Kajula?
Kitu muhimu kuliko vyote, anakuwa na muwasho. Ana muwasho, inategemea na hali. Mwingine ana muwasho maeneo eneo, lakini mwingine ana muwasho katika maeneo hayo niliyosema ya mikunjo, lakini inaambatana na kuwa na ngozi kavu sana. Wakati fulani anapata vipele vidogo vidogo tunaviita papules, lakini ukiangalia ile eneo lake unakuta kama kuna weupe weupe hivi katika hiyo sehemu inayowasha kuna weupe weupe, lakini ukiangalia kwa ukaribu sana unakuta kama ni magamba ya ngozi, tukitumia vitu vyetu ni magamba ya ngozi yaliyochubuka pale. Lakini haishii hapo, wakati fulani kunakuwa na mpaka ngozi inaonekana imepasuka, na mwisho wa siku unakuta ile maeneo iliyopasuka pasuka inatoa maji maji. Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji, bado tupo na Dr. Kajula, mmezielewa na kuzisikia dalili ambazo zinatokana na ugonjwa wa eczema. Mtazamaji wa Fresh TV, kipindi hewani ni Super Afya, ni kipindi ambacho kinakufanya wewe mtazamaji uweze ukajua afya yako ya kila siku. Na leo nilikuwa hapa hospitali ya Rufaa Amana na tulikuwa na mgeni wetu hapa Dr. Joshua Kajula. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi. Usisahau kupitia channel yako basi ukasubscribe, lakini pia maoni yako na ushauri wako ni mzuri sana. Unaweza ukatutumia au ukatupatia kupitia channel yetu ili tuweze kufanyia kazi pale inapotakiwa.